Kwa jina naitwa Musa Bunduki. Mi kwa timu yangu ninavyoiona naamini inabaki. Na huwa nina msemo wangu mmoja.
Asante sana.
Timu ikishuka daraja, swali la kwanza niulizwe mimi. Kwa sababu timu imecheza vizuri, ni udhaifu wa refari. Kwa sababu pindi unapoona mchezaji anaamua kurusha ngumi na refari hafanyi maamuzi yoyote, ni udhaifu wa refari. Tunaomba TFF na bodi ya ligi iangalie waamuzi wao, kwa sababu huu mpira wanachezesha watu, hawachezeshi ng'ombe. Kama watu na wao watu wanashabikiwa na watu wenye hisia moyoni.
Sawa kabisa.
Ipo siku watu wataingia uwanjani kwa matokeo kama haya, kwa sababu mtu anapopigwa ngumi, yani tumeona, kwa sababu kuna kitu kimoja wazungu wanasema fair play. Fair play iko wapi katika mchezo? Naji mpaka kaangushwa kapigwa ngumi zinaonekana. Yani wakati mwingine kama kamati ya masaa 74 sio 72 ifanye maamuzi, ikiwa matokeo yashatokea imeshatuumiza, yani hisia zetu zishaguswa, yanaleta maumivu. Lakini mimi na imani Tabora itabaki. Tabora ya kwetu na timu ya kwetu, na timu itabaki. Yanga atakaa na Mungu tia maji, tia maji na Mungu tunampiga. Na anayepinga atakuja kumrudisha uwanja huu.
Aise, yani nachoomba tu timu ibaki. Kwa sababu nikiangalia Yanga ni timu kubwa, nadhani unaijua vizuri Yanga. Yanga ni timu kubwa sana. Kidogo labda sijui niseme Namungo, kidogo labda tunaweza tukashinda kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini Yanga siwezi kuweka 100%.
Utaniona dogo pale saa 3.
Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu huenda tukashinda.
Naitwa Salumu Asmani. Mimi shabiki wa Tabora hapa nyumbani.
Hapa hapa hapa, yani hapa hapa.
Nimebaki na mechi mbili ambazo ni Yanga na Namungo. Kwenye hizo mechi mbili nayoiona mechi ngumu ni ya Yanga.
Yanga tu basi.
Ila mechi ya Namungo pale kwa Kassim Majaliwa hatoki mtu.